Salama.
Habari za Urambo, karibu sana.
Mnaendeleaje? Nzuri bwana. Hata mnaendeleaje hapa?
Tunaendelea vizuri.
Haya, niko na shehe wa wilaya pamoja na timu yake.
Ndio, ndio. Safi sana.
Umenialika kuja kusalimia wagonjwa, lakini tutaomba na dua kidogo hapo.
Okay.
Sawa
Sasa tumefanya jambo zuri.
Basi sisi tuko tayari.
sawa, karibuni.
Okay. Sawa.
Haya.
Daktari. Haya, sawa.
Habari mama. Marhaba, jambo. Vipi, mnaendeleaje? Habari ya kijana wetu? Ndio. Umepata huduma vizuri? Mimi naitwa Bura, mkuu wa wilaya ya Urambo, lakini namwakilisha mkuu wa mkoa leo. Niko na wenzetu wa BAKWATA, tumekuja kuwasalimieni. Leo ni mwaka mpya wa Kiislamu tumeanza, tukasema basi inshallah tuje tuwasalimieni. Haya,
Mkuu wa wilaya, karibu.
asante.
Sehemu hii tunalaza wakina mama ambao wamefanyiwa operation, yaani anapotoka kufanyiwa operation kule anafika tunamweka hapa, akishalikava akiwa vizuri tunamhamishia huku.
Ndio, ndio, ndio,
Karibu.
Tuna furaha kubwa kupokea mkuu wa wilaya na timu ya wenzetu ambayo wanaombea sisi dua. Kuna wamama ambayo wanatuchangia kila asubuhi, wanakuja mkuu, wanamletea wamama uji.
ndio,
Nafurahi, mimi naitwa Mama Huruma, ni volunteer team ambayo wako vizuri kwa ajili ya kusupport wamama, lakini pia kuna changamoto ambayo ikitokea kwenye mambo ya kizazi, mama anataka kupewa referral, wanatusupport kweli kweli.
ndio, ndio. Mm, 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 mm,
Kwa mfano mtoto akizaliwa tumbo nje, anatakiwa aone daktari bingwa, labda Bugando, hana hela.
mm,
Sasa wakina Amri na hawa mama wanatusaidia.
mm, mm,
Ama kuna kipindi mama anaweza kupunguzia, ana upungufu wa dawa na nini, lakini hana uwezo, kama tiba yake itaenda muda mrefu, anasupport vizuri.
mm, mm.
Kwa hivyo tunafurahi.
Yuko wapi yeye sasa hivi?
Nani wanao support Amri yuko wapi?
Hao wanao support?
Ile taasisi ile ya akhlaq ile
Wana
Ndio nilikuwa nataka
tulisema.
yes.
niwaone. Na yeye yuko wapi Sheikh Darwesh? Sheikh Darwesh yeye. Ndio anashughulika huko.
Ndio.
Mhm.
Kwa hivyo ni jambo ya furaha, inaleta faraja kwa mama sana.
Mm. Sawa sawa, nakushukuru sana.
Ndio.
Wagonjwa poleni, eh? Poleni sana. Mimi nimetumwa, ni mkuu wa wilaya lakini nimetumwa na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa Balozi Batilda Buriani.
Ndio.
Yeye ana shughuli nyingine, lakini ameniambia nimwasilishe leo, sisi ni wasaidizi wake. Kwa hiyo hii ziara kusema la ukweli ni la kwake, mimi nimemwakilisha tu. Ya kwangu inshallah mimi nitakuja tu siku nyingine.
Asante sana.
Kiheshima, naomba nitangulize kwanza yeye.
Asante sana.
Lakini washukuru sana wenzetu wa BAKWATA kwa nia yao njema kabisa kusema kwamba sisi leo tunapoanza mwaka mpya tuje kumshukuru Mwenyezi Mungu kuja kuwaoneni ninyi. Kwa hiyo baraka hizi kubwa sana, pamoja na kwamba wametualika sisi serikali, lakini baraka kubwa inatoka kwao inshallah.
Ndio.
Nimshukuru sana vile vile shekhe wetu Shekhe Darwesh pamoja na timu yako kwa jinsi ambavyo mnashughulika na shughuli hii ya kila siku ambayo nyinyi mmepewa jukumu hili na wenzetu Waislamu. Kwa hiyo tunawapongezeni sana, muendelee inshallah, Mwenyezi Mungu awajalie mfikishe yale ambayo mnatakiwa kuyafikisha kutokana na jinsi ya Qur'an inavyotutuma kitabu chetu kitakatifu.
Amin.
Ili vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watumishi ambao mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hasa nyinyi wa medical ambao mnafanya kazi usiku na mchana.
Asante sana.
Nyinyi ni wataalamu, sisi kazi yetu kama serikali ni kuwaongozeni nyinyi, lakini wenzetu wa BAKWATA, viongozi wetu wa dini, kubwa zaidi ni kuwaombeeni nyinyi mfanye kazi yenu kwa moyo na kujituma zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Baada ya kusema hayo, shekhe, sasa nikupe nafasi kwako. Mimi nakushukuru sana inshallah.
Asante. Mheshimiwa, nashukuru na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa hii, na sisi leo tumekuja kuwatembelea ndugu zetu wagonjwa na kuangalia hali zao. Kwa mafundisho yetu sisi ya Uislamu, hii ni moja katika kazi kubwa sana ambazo Waislamu wanatakiwa wazifanye, na ndio mausio ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunashukuru, na unapofika katika maeneo kama haya Mheshimiwa, basi unacho na wewe cha kujikumbusha kwamba waliokuwepo hapa ni binadamu wenzetu ambao na wao walikuwa na afya njema kama za kwetu, na leo Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, mtihani ambao unaweza ukawafika yoyote, nasi pia inawezekana mitihani hii ikatukuta.
Kweli.
Kwa hiyo ile huruma inazidi mara mbili, lakini sisi hatuna cha kuwapa wagonjwa wetu zaidi ya kuwaombea dua. Tunaamini kwamba dua kwao ni kitu chema zaidi cha kuimarisha afya zao kuliko kitu kingine chochote kile, kwa sababu hata hawa wauguzi ambao wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanaimarisha afya zao, lakini nao wanamwomba Mwenyezi Mungu. Ile mgonjwa akinywa dawa, basi ile dawa inakuwa ni dua. Kwa hiyo taomba tufanye dua, na baada ya kufanya dua basi tutakuwa tumewakilisha katika wengi ambao pengine tungepita tunatembelea muda hautoshi, na ili twende kutembelea viwango mengine. Nichukue fursa hii niwashukuru wauguzi wetu, inshallah, alhamdulillah, mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi njema.
Asante sana.
Tunakushukuruni kwa wema wenu, na tunaamini namna ambavyo tunavyokuoneni, tunaamini ndivyo wagonjwa wetu wanavyofurahikia huduma zenu.
Ndio.
Mungu akuzidishieni huruma na mapenzi na wagonjwa wetu ili waweze kuendelea kupata faraja kupitia kwenu.
Asante sana.
Naomba kwa nafasi ya pekee mzee wetu Mzee Suleiman Hamad Mahruki, kiongozi wetu wa istiqama, basi nimwombe Amiri Isa Haji, kiongozi wa taasisi ya Tablighi Markaz, yeye asogee mbele hapa na atufanyie dua kwa niaba ya viongozi wote wa taasisi. Wengine wauguzi tunaoona hapa ni viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu ambao wako hapa, wakiwemo na viongozi ambao mmezoea kuwaona wa Akhlaqi Islam.
Asante sana. Okay. Asante sana.
Kwa hiyo tumekuja kwa timu ili kuja kuwajulia hali ndugu zetu, ikiwa ni moja katika mambo ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu 1443 Hijiria.
Okay.
Amiri wa Tabligh Markaz, tunaomba tufanyie dua inshallah.
Inshallah tusemeni qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu.
Bismillahir Rahmanir
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bismika al-azim al-a'zam وبأسمائك الحسنى الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استفرجت به فرجت، أن تكشي أمراضنا، أن تشفي أمراضنا وأمراض المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما برحمتك يا أرحم الراحمين. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيهم، نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Tunakushukuru.
Upate afueni mapema. Asante, nashukuru. Nilikuwa nasikiaga tu hospitali yetu, sijawahi kufika. Ile ndio bima ya afya.
Kitanda hizi tunalaza watoto wale ambao wanakuja wakiwa ni serious, kisha tunawaweka vitanda vya kule ndio watoto wanalala. Lakini pia leo kuna wauguzi wawili ambao wameingia, mmoja anashughulika kule upande wa watoto wa kule, mwingine anashughulika na upande wa kule. Na kule kuna madaktari wanapita raundi wanawaona watoto sasa hivi.
Mama, habari gani?
Vizuri.
Jambo.
Jambo.
Nani anaumwa? Tatizo ni nini?
Alikuwa amebanwa na kifua imonia.
Anaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku nimeingia toka Jumanne, itakuwa siku ya sita.
Siku ya sita. Kwa hiyo sasa unaona kidogo kuna afueni.
Unafuu kwa kweli, huko
Huduma unaipata vizuri?
tunapata vizuri kabisa.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Louis Peter Bura, ni mkuu wa wilaya ya Urambo, lakini nimetumwa na mkuu wa mkoa.
Amina. Ndiyo,
Leo ni siku ya mwaka mpya wa wenzetu wa Kiislamu mwaka 1443.
sawa.
Tukasema tuje tuwaone wagonjwa tunapoanza mwaka mpya, ili tuweze kuwajulieni hali.
Amina, tunashukuru.
Kwa hiyo nimekuja, mguu huu ni wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Balozi Buriani.
Ndiyo, amina.
Yeye ana shughuli nyingine, kwa hiyo ameniomba sisi wasaidizi wake tuje kuwasalimia.
Sawa,
Kwa hiyo pokeeni salamu zake kwa jinsi ambavyo amesema, inshallah akipata nafasi nzuri basi atakuja kuwaoneni, lakini kwa leo amebanwa na mambo mengine.
amina, tunazipokea. Sawa.
Haya, poleni sana. Haya, nakushukuru.
Haya, asante, tunashukuru.
Mama, habari? Marahaba, jambo. Unaitwa nani?
Naitwa Salama Haruna.
Salama Haruna. Mgonjwa ni nani?
Mwajuma Athumani.
Mwajuma. Anaendeleaje?
Naona kweli kijana wetu kidogo amechangamka. Alikuwa na tatizo gani?
Huyu ana
Pole.
Unajua.
Haya, leo nimekuja na mashehe hapa, wamekuja kuwaoneni. Leo ni mwaka wenu mpya, sio? Mwaka 1443 ndio unaanza. Kwa hiyo wamekuja kuwaoneni, lakini pamoja na kuwaombeeni. Tunataka kuomba dua kidogo, nitaona namna gani tukifika labda mahali pale labda. Lakini niwaleteni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Matilda Buriani, amesema niwaleteni salamu wagonjwa jinsi mnavyoendelea. Yeye ana shughuli nyingine, inshallah akipata muda mzuri atakuja kuwasalimieni tu. Alitulia. Poleni sana eh. Haya, pole. Haya, shule unaenda? Bado hujaenda, hujaanza shule? Mwambie mama sasa kupeleke. Kwani una umri gani? Mama hataki, basi bwana umeshtakiwa mama. Haya.
Tunaendelea kushukuru kwa ziara yetu hii ambayo tumeamua kuja kuwatembelea wagonjwa kushirikiana na mheshimiwa wetu wa wilaya ya Urambo akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tabora. Ziara yetu nafikiri kwa leo itaishia hapa katika wodi hii ya watoto, na baada ya hapa tutaendelea katika jambo ambalo liko mbele yetu. Napenda kutoa shukrani za dhati kwanza kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Urambo kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa kwa kuhudhuria kwake na kuungana nasi katika jambo hili la kuadhimisha mwaka mpya huu wa Kiislamu. Lakini tumshukuru mkuu wetu wa mkoa kuungana na sisi kinafsi na kumwakilisha na kumwagiza mkuu wetu wa wilaya ya Urambo ili aweze kumwakilisha katika hili. Tunaamini uwepo wa mkuu wetu wa wilaya ya Urambo ndio uwepo wa mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa taasisi ya Akhlaq kwa kutupa ushirikiano mzuri na kutuonesha njia juu ya kuja kuwatembelea wagonjwa ambao wao kila siku hapa ndo kwao, wakifanya kazi ya kuwahudumia wagonjwa na kuwaombea dua na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu wana taasisi ya Akhlaq. Lakini nitoe shukrani pia kwa taasisi zingine za Kiislamu ambazo zilihudhuria katika kuungana pamoja juu ya kufanya jambo hili. Kuna taasisi hapa zaidi ya taasisi 3, 4, 5. Tunao ndugu zetu wa Shadhili, tunao ndugu zetu wa Ibadhi, tunao ndugu zetu wa Akhlaqi, lakini pia tunao ndugu zetu wa Tablighi Markaz, tunao ndugu zetu wa Shia Ithna Sheria na wengineo. Kwa hiyo kwa niaba ya baraza na kwa niaba ya Waislamu wa Tabora, tutoe shukrani kwenu kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika hili. Mwenyezi Mungu awabariki na azifungue nyoyo zetu, tuendelee kushirikiana katika kila jambo ambalo la kheri katika maslahi ya dini na jamii pia kwa ujumla. Mwisho, kabla sijamkaribisha wa kutufungia kwa dua ambaye atakuwa ni khalifa wetu wa Shadhili, yeye atatufungia kwa dua hapa. Kuna zawadi ambayo imeletwa mbele yetu kwa uchache na shekhe wetu wa mkoa wa Shia Ithna Sheria. Yeye kaona hapana, pamoja na ziara yetu hii, lakini kwa ghafla akasema basi ni vyema atuwakilishe sisi wote walau kwa kupata zawadi wagonjwa wetu hata ya maji ya kunywa, mheshimiwa. Kwa hiyo akaona aweze na yeye kutasadaki kwa niaba yetu kama shekhe wa mkoa wa Shia, kwa niaba ya taasisi yake na kwa niaba yetu sisi wote, yeye akawa amekumbuka kupata zawadi kidogo. Kwa hiyo tungewaomba wauguzi waipokee hii zawadi kwa niaba ya wagonjwa, ili tuweze kuwa nasi tumepata faida hiyo inshallah. Tukushukuruni sana wauguzi kwa ushirikiano wenu na Mungu akulipeni sana, na tunakuombeni dua Mungu akuongezeni ufanisi wa kazi zenu. Kwa hiyo hiyo ni zawadi imetolewa na taasisi ya Shia Ithna Sheria chini ya kiongozi wao Sheikh Sahib.
Kwa hiyo ameona atasadaka na yeye kidogo ili apate thawabu, lakini imetolewa kwa niaba yetu sisi wote, sababu tunafanya kazi katika hali ya pamoja.
Asante sana.
Inshallah, pokeeni hicho kidogo, lakini kingi kitakuja, kingi kitakuja, kwa sababu kutembelea kwetu huku maana yake tumejikumbusha na tunajua kwamba kuna mahitaji yanahitajika.
Asante sana. Asante sana.
Tunaahidi kwamba si muda mrefu mtapokea habari kutoka katika taasisi ya Kiislamu kwa ajili ya kuwanufaisha wagonjwa wetu.
Thank you.
Nakushukuruni sana.
Asanteni sana.
Naomba Khalifa utufanyie dua, na baada ya dua inshallah ili tukaendelee na ratiba nyingine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana illa alladhina amanu
الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish
لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
falyabudu Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد إذا حسد.
wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba kwa mapenzi yako na kwa huruma yako waponye wagonjwa wetu wote katika hospitali haya.
آمين. آمين. آمين.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie fanyema katika wagonjwa wetu katika hospitali haya.
آمين.
Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba watie nguvu viongozi wa serikali, watuongoze kwa kheri, kwa wema na kwa amani, pasina kuwa na mitihani aina yoyote.
آمين.
Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba jalie mwaka huu mwaka wa kheri, mwaka wa amani, mwaka wa baraka, kwa mapenzi yako na kwa huruma yako.
آمين. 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 آمين.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama namna ya Kiislamu huwa tunatembea kila mara kwa maombi kuomba dua kama sasa hivi, na baada ya hapo tunakumbana na changamoto mbalimbali.
Ndio.
Lakini pia leo muda huu tunatembea kwenye maombi, kuna mgonjwa mmoja yupo wodi namba 15 pale, yeye pia ametuma mjumbe, ametuma nesi kutupa tatizo lake.
Ndio.
Hapo alipo ametibiwa ndani humo, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kapewa rufaa aende Muhimbili. Kwa kama msaada ili kusaidiwa kwenda Muhimbili pale 15. Kwa hiyo baada ya hapo tumuone pale, lakini pia baada ya hapa tunafanya kazi kwenye sheria kule au sehemu nyingine inshallah.
Mungu awabariki, awajalieni kila la heri, afya njema na nyinyi, ili muweze kuwahudumia watu wetu vizuri. Haya, asanteni sana. Haya, tunawashukuru sana.
Asante, pole mama.
Mama huyu ni shekhe wa wilaya, lakini pia huyu ni mkuu wa wilaya ya Urambo.
Ndio, ndio, mtoto anaumwa. Niliandikiwa rufaa ya kwanza hii hapa kwenda Muhimbili, ikashindikana kwa sababu ya kukosa hela. Na hapa sasa hivi wameniambia tena, wananiandikia rufaa nyingine, kwa sababu saizi ana mwaka mmoja na miezi 3, hata kukaa chini hakai, hata kufanya chochote, hata kuongea ongea hamna, na hapo anakuwa anakakamaa kama kitu degedege hivi. Sasa hapa wameniandikia kuna zile nani phenobarbital za sindano anatakiwa achome, lakini zile wameniambia gharama yake ni 60,000. Unaona? Alafu wameniandikia barua ya kwenda tena Dar es Salaam ambayo rufaa ni mara ya pili. Sasa naombeni tu msaada jamani, mnisaidie huyo hapa. Nilienda kwa mkuu wa wilaya ndo akaniandikia kuna barua hapa nipitishe
Ngoja na mimi nikuchangie ya kwangu hapa. Niweke hapa.
Sawa.
Pole sana, pole sana.
Ile tumesikia, nadhani tutafanyia utaratibu utakapokuwa.
Fanyia kazi. Tutafanyia kazi nafikiri, sababu tumekuja ziara hii ya ghafla, na moja katika matunda ya ziara basi ni kuona matatizo kama haya na kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi.
Haya.
Kwa kuwa jambo hili ni kubwa na sio dogo, basi tumechukua kama viongozi kushirikiana na viongozi wa tarafa kuona namna gani tunaweza tukasaidiana. Kwa hiyo tuwe na subira inshallah, ndani ya siku mbili tatu hizi pengine jibu linaweza kupatikana kuona namna gani mtoto anaweza akasaidiwa.
Ah,
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutufahamisha hilo, na tuko pamoja katika hilo.
sawa. Naomba
Inshallah.
Haya mama, pole.
Asante sana mama.
asante.
Nasi tunaweza tufanye dua. Kadhi, ndio tufanye dua. Dua yetu hapa atatuongozea kadhi.
Wa mkoa wa Tabora basi atuongezee dua hapa ili mtoto wetu aweze kupata nafuu inshallah hali ya zamani. Karibu sana.
Inshallah tusomee Ikhlas tatu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الفاتحة.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السلام العليم وتب علينا أنت مولانا إنك الحكيم.
Amin. Amin.
لا إله إلا الله العلي العظيم.
Amin.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
Amin.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض.
Amin.
اللهم إنا نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك إليك الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استغفرت به فرجت.
Amin. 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 Amin.
أن تشفي هذه المرضى، أن تشفي هذه المرضى، أن تشفي هذه المرضى برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Basi sasa tunawasiliana na wanaakhlaqi kwa ajili ya shughuli zao. Sawa.
Nikiwa nimetoka nikiwa
Naam.
Kwani nyumbani wapi?
Basi na tutashirikiana na watu wa akhlaqi,
anachoma sindano afanyeje?
Upo Kanyenye?
Mchukue namba zao nipigie.
Chukua namba katibu. Ngoja chukue namba katibu.
tuna wawakilishi wetu hawa watu wa akhlaqi, wana kila mawasiliano yetu inshallah.